Wachezaji tenis wa Kenya Kael Shah na Albert Njogu walikuwa miongoni mwa washindi wa leo katika mashindano ya tenisi ya Kenya Open yanayoendelea katika uwanja wa klabu ya Nairobi. Wachezaji kutoka zaidi ya mataifa 14 wakiwemo Tanzania na Italia wanashiriki katika mashindano hayo yatakayokamilika hapo kesho.
Kael Shah alimshinda Arnes Habiyambere seti 2-0 za 6-2 6-0 katika mechi ya nusu fainali ya mashindano ya tenisi ya Kenya Open ambayo yatafika kilele chake kesho katika uwanja wa klabu cha Nairobi. Esther Nakulange na Shana Mao wa Tanzania waliwazidi maarifa wa Kenya Stacy Yego na Alicia Kinda kwa kuwashinda seti 2-1, seti za 3-6, 6-4 na 4-10.
Tuko katika nafasi ya nagombania nafasi ya pili, na katika doubles tuko katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo bado tunaendelea, bado tunakimbilia kwenye nafasi ya kwanza na ya pili.
Kabla ya mechi nilijiandaa vizuri kwa sababu nilijua nakuja kushindana. Pia licha ya kushindana, mashindano haya nachukulia kama mazoezi tu kwa sababu natarajia kwenda Ghana kwenye mashindano ya All African Game. So kwangu mimi mashindano haya nachukulia kama mazoezi.
Katika nusu fainali ya wanaume wawili kwa wawili, timu ya Kevin Cheruiyot na Albert Njogu ilionyesha weledi wao dhidi ya wenzao Kazingu Karema na Karisa Kesi kwa kuwashinda seti mbili mfululizo za 6-2 na 6-1.
I started by doing some warm-up to avoid injuries during my play. I use a skipping rope and then I sit down to just prepare myself mentally for the matches to make sure I'm calm. Yeah, that's all. Drink lots of water as well to make sure I'm hydrated.
And the various prize money that will be won, the topmost of prize money being 75,000 shillings for the winners in the men's and women's singles. And the wheelchair tennis, we have $20,000 shillings being won by the winners in the men's and women, and we have doubles.
Mashindano hayo yatakamilika kesho huku washindi wakipokea zawadi ya shilingi 75,000 na washindi wa kitengo cha walemavu wakipokea shilingi 20,000.